Mdogo wangu amekuwa na dharau sana, hata namna anavyoongea. Anaongea na mimi kama vile sio chochote katika maisha yake. Amesahau yote yote yale niliyoyafanya kwa ajili yake. Amesahau namna nilivyokuwa na ninyima ili niweze kumpatia. Binadamu wanasahau haraka sana. Yaani ameenda mbali kabisa, huwezi kuamini Mama Josephat ananitishia kwamba eti mali za baba yetu ambazo mimi nilikuwa mmiliki halali nilipaswa kugawana naye.
Mimi nilikuambia Isaac, huyu mdogo wako hana jema. Unaweza ukamhudumia vile unavyotaka wewe, lakini hata siku moja hawezi kuja kuona thamani yako. Mbuzi siku zote atabaki kuwa mbuzi. Hata ukimtoa zizini ukamsafisha, ukategemea kwamba atakuwa na mabadiliko, hawezi kubadilika mume wangu. Unaona sasa vitu nilivyokuwa nakwambia. Kwanza nilitaka nionane naye nili nimpirige kama alivyonipiga mimi.
Kibaya zaidi ananiambia kwamba ana document ambazo zinaonyesha kwamba nilitakiwa nimpatie mali nusu, na uhakika document ambazo nilikuwa nazo hakuna mtu yoyote ambaye ameziona, na mimi nilichukua dokumenti zote, nilijua haya yatatokea. Sasa sijui yeye aliona nini ambacho ama ana kitu gani ambacho kinachomwonyesha kwamba yeye ni mmiliki wa nusu za mali za baba yangu. Na by the way, mzee yuko hapa sasa hivi, na hizo dokumenti mimi nilichukua na kupelekea kila kitu katika jina langu. Unakumbuka Mama Josephat?
Huyo asikusumbue na chochote, hakuna chochote ambacho ataweza kukifanya. Unafikiri kwamba kuna kitu gani ataweza kukifanya? Hizo mali anazijua kutokea wapi, wakati zile karatasi tulizichoma moto baada ya hapo? Huyu atakuwa tu ana hisia ama aliwahi kusikia hayo maneno, lakini hana kitu chochote cha kuweza kuonyesha kwamba eti na yeye anatakiwa amiliki nusu. Huyu mdogo wako ni kumwacha aende, ameshakuwa mtu mzima, apate wa kumsitiri, wa kumuoa, aache kusumbua nyumba za watu. Nilifikiri kwamba kaka yangu mwenyewe angeweza kunithamini, kaka wa kuzaliwa naye niliyemwamini, lakini kumbe na yeye ni msaliti. Kama baba yetu angelijua hili lingetokea, nadhani kila mmoja angemgawanyia mali zake. Haijalishi mimi nilikuwa ni mdogo kiasi gani. Nimeishi maisha ya shida, nimeteseka. Kaja kanileta nyumbani kwake, bado mke wake akaendelea kunitesa na bado hakuweza kunisimamia, kuweza kunipigania vita vyangu. Sasa nitakapoanzisha varangati ndipo nitakapoonekana mimi ni mjeuri. Kumbe nalipa ubaya ambao wao wenyewe wamenitendea. Wanasema usilipe ubaya kwa ubaya, lakini mimi nitakwenda jino kwa jino mpaka kieleweki. Oh, dada Ramlitha, umekuja sasa hivi? Nasikia mambo yameharibika, shangazi amekamatwa.
Amekamatwa? Amekamatwa na nani? Na nini ambacho kimetokea? Umewasikia kina baba akiwa wanaongea?
Nimemsikia mama akiwa anaongea, lakini tafadhali usinitaje. Nimesikia hali ilikuwa mbaya. Baada ya kutafutwa kwa shangazi, aliamua kwenda kujisalimisha mwenyewe na akajipeleka mahakamani. Kwa hiyo wamemkamata, sijui wamemtupa korokoroni huko ndiko anakolala. Manake mama alitaka kwenda kumuona, ndiyo yule Helen akamzuia, la sivyo ungekuta mama ameenda kumuona. Lakini nimemwona baba amerejea na sikumuona shangazi. Maana yake ni kwamba amelala huko.
Ina maana shangazi atakuwa ameamua kujipeleka mwenyewe. Jamani, Mwenyezi Mungu akapata kumtetea, na siwezi kwenda nikaenda kumuona kwa sababu itazua maneno zaidi, na sitaki kumsababishia matatizo. Tafadhali Maria, naomba uwasikilize kile wanachokizungumza. Kama nitakuwa na uwezo wa kuweza kumwokoa, basi nitamwokoa, lakini sijui kitu gani ambacho unaweza kukifanya kwa sasa. Hapa inabidi atafutwe mwanasheria.
Mwanasheria wa nini tena? Unafikiri kwamba atatoka hivi karibuni? Nimemsikia mama akisema anataka aozee huko gerezani. Sijui ni kitu gani wanataka kukifanya, lakini kwa jinsi alivyofurahi anatamani maisha ya shangazi yaishie huko gerezani. Usinitaje, mimi nimesema tu. Unajua huku ndani hakuna mtu ambaye anawapenda.
Usijali Maria, hakuna mtu atakayekutaja katika kitu chochote, wala mimi sizungumzi na mtu. Nilichokuwa tu nataka kujua ni nini kinachoendelea ili nijue namna gani ya kumsaidia shangazi. Mwanasheria ni muhimu, yeye ndo atakayeweza kusimamia hiyo kesi, kwa sababu hapo hakuna kesi yoyote. Mama hakufa, mama hakuna kitu chochote kilichompata, alitoka hospitali na kurejea nyumbani.
Kwa hiyo hapo ni kama shangazi ana kesi, akipata mtu mzuri wa kuweza kumsimamia basi atatoka.
Na akitoka sasa atakwenda wapi? Kwa sababu inavyoonekana mambo yameshaharibika kabisa. Huku nadhani ataweza kuja? Huyu mama anaonekana kabisa hamtaki hapa. Ana pesa ya kwenda kupanga ama mambo yameharibika? Na kama baba naye hataki kumuona, maana yake hatakuwa na mahali pa kwenda au utaishi naye.
Sijui kitakachotokea. Mimi mwenyewe kesho naondoka, sitokwepo hapa.
Dada Ramlitha unaondoka na wewe? Sasa shangazi hayupo na wewe unaondoka. Jamani, tutaishije hapa? Mimi si nitaonewa mpaka nikome.
Wewe umekuja hapa kufanya kazi, ni tofauti na sisi. Mimi hapa sio nyumbani kwetu, inabidi nikapate kukaa na kuweza kujitegemea, na ndicho ninachoweza kukifanya kwa sasa. Usijali, mambo yatakuwa vizuri tu, na nadhani huko kazini basi watakuheshimu.
Yaani wewe ndo unatakiwa nifanye kazi na wewe? Nitafanyaje kazi na wewe? Unaonekana kabisa hujajipanga katika kufanya kazi, alafu unaniletea mafaili yote ya project mimi niweze kuja kuyasimamia, wakati na wewe umeteuliwa kuja kufanya kazi hii. Eti kazi yako wewe ni ya kupitia yale mafaili. Ni kazi gani hiyo? Yaani ulipo bure. Sikiza nikwambie mshikaji wangu, hakuna kitu cha namna hiyo. Na kama ni hivi vinavyoendelea hivi, inabidi tukae mezani na bosi, mshahara wangu uweze kuongezwa ama kwa kukatwa nusu uletwe kwangu.
Alafu mshikaji, mbona unaongea kama mwanamke? Mbona unapigapiga kelele kama mwanamke? Kwani email wewe hujaiona? Mimi ndo ninayepanga majukumu ya hapa kazini. Nini cha kufanya ama kazi gani ambazo mtu afanye zimepangwa na bosi. Mimi kazi yangu ni kutekeleza kile ambacho kilichotumwa. Nimeambiwa nije nifanye kazi na Madonna. Madonna ni nani? Si wewe? Ina maana inabidi tushirikiane tuweze kufanya kazi pamoja. Sasa mshikaji wangu, kama utakuwa unarandaranda na kurukaruka kama mpanzi ambaye amekosa mahali pa kukaa, mimi nitashindwa kukuelewa.
We jamaa, kumbe boya eh? Kumbe boya sana. We kazi ya kwako imekushinda. Sasa unataka kuja kuingilia kwenye sehemu ambapo hutakiwi. Basi mko natoka na Ramlitha. Eh? Sasa hivi unataka kujidai kwamba unataka kuja kufanya kazi au unataka kuja kukaa karibu na mwanamke wako? Sema kitu tukuelewe mshikaji. Mbona nyonga nyonga unanyehunyoka? Wacha kukaa kona kona ambazo hazieleweki. Eti umekuja kufanya kazi na mimi toka lini wewe utoke kwenye akaunti huko uje ufanye kazi na mimi kwenye project? Mishamzoea Ramlitha.
Wewe mvaa masweta, wewe huwezi kuniambia kitu chochote na huwezi kunipangia kitu chochote. Wewe sio bosi hapa wala sio mtu yeyote yule. Unajua mimi nina cheo gani wewe?
Cheo gani ambacho uko nacho? Unafikiri cheo ni kuvaa suti? Unavaa suti wakati kichwani huko ni kweupe. Unakuja kututishia hapa. Unachojua wewe ni kuvaa suti tu, lakini hakuna kitu kingine ambacho unachokinyua. Kunyuklea tu suti. Kama unakuja kazini vile mtu akikuona anakuona kama mtu yuko serious anakuja kazini. Kumbe atajua anachokuja kukifanya nini.
Sasa sikiliza nikwambie Madonna, wewe ndo unajidai kwamba una mdomo unajua kuchongoa sana. Yaani unajua katika project wewe umeiva. Ungekuwa umeiva wewe, Ramlitha angekuwa anaongoza kuliko wewe. Si ungekuwa unakaa juu. Wewe mwenyewe kichwa boksi tu. Sintetemeshe hapa.
Utanifanya nini wewe? Huna chochote cha kunifanya mshikaji wangu. Nimeshakwambia, nenda kamwambia bosi wako. Kama mimi inabidi nifanye kazi wewe uje ukabue. Wakati huko mwenyewe amekushinda. Inabidi tukae mezani na ongeze mshahara.
Kwani wewe nani? Mbona sikuelewi? Yaani naona mbele yangu kama kipande cha sabuni kimekaa. Sielewi yani. Nani wewe? Jitu jeusi, jitu kubwa, jitu nene, jitu la kutisha. Sikuelewi. Kwani una shida gani? Unataka nini? Eh? Mi najisikia niko arosto, arosto, arosto.
Sikiliza mtoto, usije ukatafuta laana, na huyu aliyekupatia hizo pombe ndiye anayekutafutia laana. Wewe unakwenda kunywa pombe wakati mtu mwenyewe hata kuweza kuzibeba hizo pombe zenyewe huwezi. Nimeshamwambia mama yako aache kukupa wewe madumu ya kupeleka gongo kwa watu. Angalia sasa namna ulivyo, mtoto wa kike unalewa, na asubuhi yote hii tayari umeshalewa. We ni mtu wa namna gani wewe? Unajua unaongea na baba yako, unaniita mimi jitu jeusi, nabadilika rangi mimi? Wewe sinaongea na wewe.
Unaongea na bibi? Wewe yani, eti jamani. Unaongea vitu gani kwanza? Mbona mimi sikuelewi? Yaani kama unanichanganya hivi na una marinjerinje. Sielewi chochote mimi. Wewe mzee wa wapi? Mbona unaonekana kama cheo chako cha uangaji? Yaani unataka kuja kunitishia mimi?
Alafu nani nikakwambia mimi nakunywa gongo? Mataptap. Mimi nakunywa bia.
We mkora wewe, we mkora wewe. Nilimwambia mama yako siku zote wewe ni mkora. Angalia sasa, umekunywa pombe asubuhi asubuhi, unanuka gongo. Huko ambao anasema baba anakunywaga gongo, kumbe wanywaji wa gongo huku ndani ni kila mmoja. Pumbavu kabisa. Yaani unakuja wewe, sije ukaniletea upumbavu, nitakuja kukuchinda chinda wewe. Waje wakamate, waje wabebe marehemu wapeleke wakachimbie huko kwenye mashimo.
Hebu sogea hapa kwanza tuanze kuimba upako. Yaani leo nasikia kama upako unataka kushuka. Nasikia kama yani nataka kutukuzwa. Au hutaki? Eti Nyordodo, hutaki? Angalia mahali ambapo umeishia. Kitu ambacho ulikuwa unakitaka. Ulikuwa unashindana na mamangu, nafikiri kwamba utamweza. Isaac amemuoa mama yangu. Ni kaka yako ndio, hatujakataa. Lakini nguvu ya mke ni kubwa kuliko nguvu ya dada. Umeliona sasa? Umeishia wapi? Uko gerezani. Una chochote cha kusema mfungwa? Tena inabidi wakuwekee viboko, wakuongezee viboko kweli kweli, na ufanye kazi ngumu ili akili iweze kukukaa sawa. Mamako akakutuma, si ndio? Kile kipigo nilichompatia kikumtosha, amekutuma na wewe. Nadhani na wewe pia unahitajika niweze kukupiga kipigo cha mbwa koko. Tena wewe nitakupiga mpaka ujisaidie katika nguo zako. Unafikiri mimi nawaogopa nyinyi? Isaac ndivyo alivyokuja kuitisha mbawa zake kwamba mke wake ana nguvu kuliko dada yake, si ndivyo? Mnakula pesa ya dhuluma nyinyi. Umekaa pale ofisini unajigeuza geuza wakati ni pesa ya babangu inatumika. Kwani huyo babako pesa ikitumika, si alikuwepo babu yangu? Au alikuwepo babako peke yako? Mbona kukuachia wewe? Unaona wivu mwenyewe, roho inakuuma, unaonekana tu. Na nakwambia safari hii Cheryl, utakonda. Kwa sababu utakaa hapa mpaka uchine. Una aibu wewe. Unafikiri kwamba wewe kujidai Tyson unaweza kumpiga kila mtu? Sisi tuna pesa, wewe una nini? Una nguo za 250 ambazo umenunua, zitakusaidia na nini? Zitanisaidia kuweza kukugeuza msukule. Na kishati chako umevaa kama kijaruba cha kale. Kwa taarifa yako mtoto, kaa kwa kutulia. Kaa kwa kutulia. Wewe umeshajionea sinema? Nitawaonyesha sinema mpaka yani muone kwamba Cheryl sio mtu wa kuchezea. Mmenichokonoa wenyewe, na nitakapokuja sasa msianze kujidai huruma nyinyi. Mnafikiri nitafungwa hapa kwa muda gani? Mamako amekufa, yuko kwenye jeneza. Mpaka nimuone akiwa anaingia kwenye jeneza ndo nitakubali kufungwa kihalali. Kwa sinema gani bibi ulizokuwa nazo? Nimepita tu hapa nikuone namna ambavyo ulivyotumbukia nyongo. Na bado nakwambia shida mtaiona. Hey, mnafikiri kwamba mnaweza kubishana na sisi? Sisi ni watu wengine, matawi mengine, tuko sehemu nyingine. Huwezi kutufananisha na nyinyi.
Mtoto wangu tayari ameshafika, yuko hapa na tayari nimeshaongea naye. Sema leo tumeshindwa kuja pamoja kwa sababu kuna mahali ambapo alikuwa anabidi aelekee akaweza kupeleka fomu fulani, alafu tupange siku ambapo hawa watoto wetu watakutana waweze kuongea. Nilikaa nikafikiria, nikaona jambo ambalo lilokuwa unanieleza ni jambo la maana, na sisi kama marafiki hatutakiwi kuvunja urafiki wetu, ni kuweza kuweka urafiki wetu karibu ili kuweza kupata nguvu zaidi.
Ni jambo zuri sana Doli, lakini kwa sasa nasikitika sitoweza kulifanya hilo. Naomba unipatie muda kidogo niweze kuponyeka. Kama unavyoniona, kwa kweli nilipitia kipindi kigumu. Ilikuwa ni kidogo tu niweze kupoteza maisha yangu kwa wale ambao nimewalea katika nyumba yangu. Hivi unaweza kuamini kwamba mdogo wa Isaac ndiye aliyenifanya, aliyenivuruga namna hii? Yaani shingo yangu alitaka kuondoka nayo.
Sasa hiyo ni hali ya hatari, inabidi Isaac aweze kuwa mkali, mdogo wake aweze kuja kukufanyia kitendo cha namna hiyo katika nyumba yako. Umemkuza, umekaa naye hapa, umempatia chakula, alafu anawezaje kufanya vitu vya ajabu namna hiyo? Mtu mzima, ina maana awaheshimu mtu mzima. Unawezaje kuishi na watu ambao wanavuka mipaka mpaka wanakupiga? Hiki ni kitu cha tofauti sana. Wanabidi watambue nafasi yao katika hii familia, na bila kuweza kuonyesha nafasi yao katika hii familia, maana yake wataendelea kukuonea.
Yaani Doli, hicho kitu nitakachomfanya yule msichana hatosahau. Nataka kabisa ateseke, yaani atajuta katika maisha yake kunyanyua mkono wake na kunipiga mimi. Yaani nitamweka mbali na kaka yake, nitahakikisha apati senti, hata senti 5 kutoka katika mifuko ya kaka yake. Na hivi tunavyozungumza, wamemfunga yuko huko korokoroni, ananyea debe sasa hivi, na sitaki aachiwe leo. Niko tayari kuweza kumshinikiza Isaac aweze kuongwa, aweze kuonga hao mapolisi, aweze kukaa huko ndani muda mrefu.
Hey, mwenzangu, hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa. Mtu usije kupanda kichwani katika nyumba yako. Yaani unampatia mtu nafasi alafu anakuja kukupanda kichwani. Ni kaka yake alizaliwa naye, kwani ni mume wake? Akatafuta nyumba yake na yeye aolewe aweze kukaa huko.
Hivi Sheryl kweli atakuwa anajua ni nini ambacho baba alichokiandika? Mbona nilijitahidi sana kuficha? Iwapo atakuwa na taarifa zozote hizi zinaweza zikaniletea shida baadaye, nikaja nikapoteza nguvu yangu ambayo nimeiwekeza hapa katika kampuni. Inabidi niwe makini. Na kwa nini ameongea kitu hicho mbele yangu? Ina maana mdogo wangu anaweza kutumika kama fimbo ya kunichapia. No, come on, hawezi kunizidi akili bwana.
He? Nasikia umebadilishwa mtu kwa jamani. Amekuja mtu kuweza kufanya kazi na wewe. Na jamani, fanya naye kazi vizuri kwa sababu madam amemchagua Lela Lele, akaona yeye ndo anaweza kumkomeshea mtu.
Unaongea vitu gani wewe mwenye safura?
Alafu najua mimi nisipendagi tabia yako, unaniambia nina safura uliwahi kuziona. Safura unazijua wewe, umewahi kukutana nazo? Jamani, katika hiyo ofisi tunatakiwa tuweze kuheshimiana. Ni kweli ninachokiongea nakijua. Kwani umesahau kwamba mimi ni rafiki wa madam, niko karibu na madam? Au juu kwamba ofisi amepangiwa kitengo kimoja na wewe? Aweze kuja kufanya kazi na mpenzi wake wa zamani. Si unajua kwamba ameachana? Na najua unampenda Ramlitha. Rusha ndoano kwa sababu ameshatemwa.
Hey, naona sasa mashahidi wamekuja. Nimepangiwa na nani? Na ule kibwenzi mzoefu ana kitu gani ambacho anaweza kukifanya? Na kutuma ili uende ukamwambia huyo bosi wako. Siko tayari kuweza kufanya kazi yangu ikapata kukaguliwa na mtu ambaye kichwa chake hakina akili. Ana kazi ya kuvaa suti tu katika ofisi hii. Na kama iwapo tena lazima mimi kuweza kufanya kazi zote peke yangu, basi itabidi tukae mezani tuweze kuongea kuhusiana na swala la mshahara. Wewe si mbea, peleka nayo maneno. Simogopi mtu yoyote. Naamini kazi yangu naweza kunitetea. Sina minyoo mirefu kama ya kwako.
Minyoo tena jamani, hiyo minyoo imetokea wapi utaka na dharau? Alafu mtu mwenyewe afadhali angekuwa hata mzuri. Kidudusa, kidudusa, kidudusa. Dorobo mchokovu. Mani mchovu huyu kaka. Yaani sijui ukoje, wanaendana na Ramlitha. Kwa sababu ndo mtu pekee ambaye anapatana naye. Hai? Lazima niweze kumfikishia Helen yuko wapi na yeye, mbona amechelewa hivi? Au ndo anashughulikia mamake kumolewa jicho?